Pia makandarasi, mshauri mwelekezi pamoja na watoa huduma wengine walioshiriki kwenye ujenzi wa mradi huu. Naambiwa wako National Housing Corp, wako Suma JKT, wako magereza, vikosi vya Wizara ya Ujenzi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chuo cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Watumishi Housing Corporation, TBA, TANESCO, Mamlaka ya Maji Dodoma, TARURA na kadhalika. Nyote hongereni sana sana sana. Tumeambiwa hapa, CDF alikuwa anazungumza, wamejenga nyumba zaidi ya 41 ambazo watumishi wa serikali watakaa pale, zaidi ya watu 160 na kitu. Lakini wameshiriki pia katika ujenzi wa nyumba 10 za wizara na wamezimaliza kwa wakati. Lakini jeshi hili la wananchi limefanya mambo mengi sana. Kule Mererani walijenga, badala ya kumaliza zaidi ya miezi 6 wakakabidhi ukuta ule wenye kilomita zaidi ya 24 kwa miezi 3. Tumeingia kwenye operation Korosho, wakasomba korosho zote wakazipeleka kwenye magara yanayotakiwa, wakamaliza. Wamekuja kwenye nyumba hizi wamefagia haraka haraka, na nimeona quality ya nyumba zao nilikotembelea kule. Sasa hivi wanawajengea magereza ili maaskari magereza wakakae kwenye nyumba zilizojengwa na jeshi la wananchi. Wameniambia moyo ukiguswa, moyo umeshaguswa zamani. Nataka nikwambie CDF, moyo umeshaguswa zamani. Hawa vijana ambao wamejitolea kwa zaidi ya miaka 2 na bado wanataka tuliwaongeza tena miezi mingine je 3, na wapo wanafanya kwa spiriti ya Utanzania, wamenigusa sana. Na mimi nasema kwa dhati, nasema kwa dhati, hawa wote umesema 2000. Ubaya idadi unaiongeza ongeza kila siku. Ninataka nijue idadi ya walioshiriki, kwa sababu siku ile ya Mererani uliniambia kuna vijana walioshiriki Mererani, nikasema nimewaajiri, na nilizungumzia kule kule Mererani, na wengine wakachukuliwa na jeshi la polisi, vijana 800. IGP nafikiri yuko hapo, vijana 800 na wamemaliza kozi yao wiki iliyopita. Kwa hiyo hapa wa Mererani hawawezi wakawa hapa, kwa sababu wameshaajiriwa kwenye jeshi na wengine wameajiriwa polisi, na kozi yao wamemaliza nafikiri juzi. Waziri wa mambo ya ndani kama yuko hapa, na hasa baada ya kutoa maelekezo kwamba wanaomaliza jeshi la kujenga taifa ndio waajiriwe kwenye majeshi yetu. Sasa ipitie hiyo orodha vizuri. Mwanzoni uliniambia ni 1000 na kitu. Ipitie vizuri orodha, kama ni 1000 na kitu hawazidi 1500, hao wote mimi na waajiri, lakini wasichomekewe wengine. Na ninaweza tu, ni rahisi, naweza nikamaliza hapa tukapiga laini pale 1 2 3 4 5, nikajua waliopo hapa, alafu nikaenda magereza nako nikahesabu hivyo hivyo 1 2 3 4 5. Nikishamaliza nitajua idadi. Sasa hao ambao walishiriki kujenga hizi nyumba 10, walioshiriki kujenga nyumba 41 za tisi, wanaoshiriki kujenga nyumba ya magereza, wanaoshiriki kujenga ukuta wa Ikulu pamoja na mle ndani, Wale walioshiriki na wanaoendelea kushiriki, hao ndio nimewaajiri. Wale wengine ambao wako kwingine hawawezi wakahusika na zoezi hili. Lakini nitaongeza na wale wanaofanya kazi kwenye kiwanda cha Mlale, kwenye kiwanda cha mahindi kule. Najua wako kama 50 60 hivi. Kwa hiyo hao wote ndio tutapanga mikakati, na nikuombe CDF ukae na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Wewe chukua idadi nyingi kama ni 1000 au nini, alafu na wenzako nao wagawie gawie. Wengine waende polisi, wengine waende TISI, wengine waende magereza, wengine waende immigration, wengine waende TAKUKURU. Sasa mtakaa mtachambua vizuri, halafu mtaenda kwenye engo hizo za kila mmoja. Wanajeshi oye! Lakini ni kwa sababu vijana ninyi mmefanya kazi kubwa. Kwa hawa maofisa waliokuwa wanasimamia, ninasubiri maandiko yako utakayoniletea na mapendekezo yako. Lakini kwa huyu aliyekuwa kiongozi anaitwa nani? Kanali nani? Kanali Mbuge. Kuanzia leo huyu atakuwa brigadier. Huyu sitaki kuchelewa. Kwa hiyo nataka CDF ukafanye utaratibu wa kumuongezea vinavyotakiwa kukaa kwenye mabega na aendelee kusimamia hii kazi. Ninataka siku moja kama ambavyo umeanza kufanya CDF, tuwe na kikosi cha ujenzi, na miongoni mwa hawa vijana ambao wameshiriki, kile kikosi cha ujenzi kiongozwe na huyu ambaye atakuwa amepanda cheo chake kuanzia leo, ili kikosi hiki kikasaidie kufanya maajabu katika nchi hii. Wale wengine waliokuwa wasaidizi wake, wewe leta mapendekezo kadiri utakavyoguswa wewe, lakini natambua kazi zenu. Hongereni sana. Hongereni sana jeshi la wananchi. Hongera sana CDF, kwa sababu kila ninapokutuma unakwenda kufanya. Palizama kivuko kule Ukerewe, ndani ya siku 7 ulikuwa umeshamaliza. Napongeza sana CDF, nakupongeza sana. Wale wanaotegemea utastaafu, usitaafu haraka sana, labda uregerege kidogo kazi. Ninasema kwa dhati kwa sababu jeshi linaenda vizuri, na siku zote wewe umekuwa ukilitetea jeshi. Shida za wanajeshi unazileta haraka kwangu, ninazijua. Ninakupongeza kwa hilo. JKT nakupongeza kwa sababu umeweza kutoa mpaka dividend ya milioni 700. Tangu dunia ianze, jeshi halijawahi kutoa dividend serikalini, kutoa gawio ya milioni 700. Kwa hiyo nasubiri gawio la magereza, nasubiri gawio la polisi na majeshi mengine, kwa sababu jeshi la wananchi limeshaonyesha. Na ndiyo maana ajira ni ngumu, sikutaka kuajiri wengine kuongeza, lakini kwenye hizi kazi nilizoziona leo, kwa mtu yoyote ni lazima aguswe. Yule aliyekuwa anasimamia ujenzi yuko hapa? Hebu njoo hapa brigedia.
Hongera sana. Hongera sana. Aro, huyu atakuwa Brigadier General. Kesho kamvishe cheo chake au leo. Nimetambua kazi zake ambazo amefanya. Asante sana. Kwa hiyo kaa na huko, nenda ukakae na huko kabisa. Dodoma oye! Mitumba oye!